Kumekuwa na mjadala mara baada ya serikali kugharamikia safari kwa mashabiki wa Yanga kwenda Afrika Kusini kutazama mchezo wa pili wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku Simba wakiachwa solemba. Kutokana na hili, AHMED ALLY, msemaji wa Simba, amelaani huku akisema serikali imesafirisha machawa wanaotetea maslahi ya viongozi. Haji Sunday Manara amemchana AHMED ALLY huku akisema kwamba ana meseji zake na atazivujisha, AHMED ALLY akiwa anaomba kazi Yanga. Haji Sunday Manara ameandika waraka mrefu, lakini chini amesema heshimu klabu yetu, heshimu viongozi, washabiki wetu tutakuheshimu, ukirudia tutakuita majina ya kukudhalilisha. Nitaachia meseji yako ya kuomba kuja Yanga kufanya kazi. Sema hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara. Lakini awali Haji Sunday Manara ameandika waraka mkubwa wa ukianza kwa kuandika hivi, akianza kwa kuandika hivi: football it is all about respect in fair game, kwa kila mtu, ni mfumo mzima wa maisha ya mwanamichezo ndani na nje ya uwanja. Haijalishi umeumizwa kiasi gani au umepata donge la ukubwa gani rohoni. Kuwaita wenzio machawa wa viongozi sio ustaarabu, haipendezi. Umewavunjia heshima zao ukizingatia wanafamilia zao na wamejipata kuliko wewe unaishi banda la uani. Nimeona video ya waliosafiri wengi na wafahamu ni waajiriwa na wengine ni wajasiriamali. Kuna hadi bankers walioruhusiwa na ofisi zao huko, wataonekana vipi na familia zao zitawachukuliaje? Hivi wewe unapokuwa unazurura barabarani kuhamasisha hadi kuzungusha uno kuwasifu kinajaribu tena na Anko Mudi, unakuwa chawa wao au unatimiza wajibu wako kwa klabu yako? Serikali hizi zetu kupitia balozi zetu nje mara kadhaa imekuwa inasaidia kwa hali na mali mashabiki wetu waliosafiri nje. Waulize mashabiki wa timu yako, tulisafiri nao kwenda Kitwe, Zambia 2018, nchi ilibeba jukumu gani? Ulikuwa ushakuja tauni kutoka na Kapanya au leo ndo unawaita wenzio machawa? Serikali ilichokifanya ni kurahisisha mambo kwa uzito, ilionekana yenyewe kwa kuzingatia ukaribu kutoka Dar kuelekea Pretoria na good luck, hakuna maombi ya visa. Safari ya Misri ni ndefu plus visa, ulitakaje kwa mfano? By the way, imezingatia maneno yenu pia kuwa makolo hawapendi vitu vya bure. Hii ni kauli ya Haji Sunday Manara akimchana msemaji wa Simba aliyosema serikali imesafirisha machawa wanaotetea maslahi ya viongozi wa Yanga.